NTV Weekend Edition with Zainab Ismail.
And thank you so much for staying with us. You're watching NTV Weekend Edition. Now listen to this next story. Parenting is difficult. The more the children you have, the more challenging the task. Riziki Karisa knows this too well, being a mother of 10. NTV visited her home in Bamba, Kilifi County to understand the challenges she faces, and that led to the decision to never carry another pregnancy. Hers, unfortunately, is the story of many girls in Kilifi County forced into early sexual encounters and pregnancies that pile up as the years go by. Charity Mwangi has their stories.
This is Riziki, aged only 34 and a mother of 10. She lives here with her husband and children. Her life is hectic, to say the least. She's always on the move from dawn till dusk, cooking something, washing something, or attending to someone's need.
Kuwalea watoto 10 ni shida sana. Hata hao wengine, kuna huyo wa kwanza kabisa huyo sasa analisha vigombe vigombe hivi vya watu, akipata shilingi hiyo mwenyewe hata hawezi kula. Na hao wengine walisema wacha tuende, wakienda nibaki na hawa. Kisha hawa pia naona ni wengi, lakini kwa vile ni wangu, kile nilichopata wanakula hicho hicho. Nikiamuka kama atasha yule ambaye anaenda shule, atasha kabisa wale wengine wanakula pamoja uji, wanaenda huyo wa shule, mimi nabaki na wale wanangu ambao wamebaki.
Riziki's husband, Karisa, is equally busy. His house is in need of repairs. He uses sisal to cover up the gaping holes on the walls to keep off the cold breeze at night.
Hili kama hili boma langu linaanguka, inabidi hii ni kamba inaitwa makonge, ndio ninafungia, alafu nakandika ile udongo. Shughuli yake ni ya kufungia kamba hivi. Hii inaanguka kwa sababu hapa hata ule wakati wa mvua mwingi hapa kulikuwa ni kama ziwa hapa, maji iliingia mpaka ndani mpaka itokeze upande ule ikishukia kule, ndio maana ilizama hivi.
Hapa ni nani? Neema, Mozesi, Kache, wawili huko, wawili huko. Pale kuna mmoja, siki ni kidogo, kuna mmoja. Sisi wenyewe tutalala kule na Micheal na huyo mzee. Haya ni hivyo hivyo.
10 is a huge number to take care of. Add her husband onto that list and it becomes overwhelming. It's almost dinner time, and so Riziki would have to hurry and prepare something for her children before nightfall. She rushes to her neighbor's home to fetch fire, as she has no budget for luxuries such as matches. She is on survival mode, and that means spending money on necessities.
Sasa leo napikia watoto wangu sima, mboga ni kumbu. Asubuhi ikiwa sina chai nawapikia uji wa kule. Mchana nawapikia kilo 2 sima, jioni kilo 2, zimekuwa kilo 4 kwa siku. Kuweza kwangu ni kidogo kidogo. Si unaona huko shule huko sijalipa hata shilingi 10. Wako huko tusulisika, kuna Uhuru anaongeza watoto wa second anapeleka sijui ni misaada, na hao watoto wangu nao wakaenda. Lakini kwa vile kufikia sasa hii mmoja ana miaka 2, mmoja hata aliingia juzi mwaka huu bado hajafukuzwa. Ndio nami roho yangu nasema pengine hapo Uhuru amepeleka, lakini sitapeleka chochote, maana sina kazi.
The situation is worrying even to the man of the house.
Gharama, kuna mahitaji mengi ambayo ningependa kile kizuri, lakini sasa sina. Yaani kujuta kwangu ni ile wawe wanakosa mahitaji, huwa nasikia kuumia sana ndani ya roho yangu kabisa. Na hata hao wenyewe pia, unaweza ukapata mtoto labda analia. Kwa mfano huyo alikuwa anaenda form 1, alilia kabisa haswa, anaota kwenda huko shule, alafu sasa hajapata yale mahitaji.
Hao sasa nishawazaa tayari na ni wangu. Kwa hivyo ni kama nilivyokuambia, nasikia uchungu kama kitu amekosa.
Riziki got married at the tender age of 12. Though they seem in love with her husband now, the beginning of their marriage was devoid of the romance many couples share. When the then 25-year-old Karisa Kaingu Nyiro wanted to settle down, he walked into Riziki's father's homestead in the village of Pakakumi in Ganze, Kilifi County, and asked for a girl to marry. Riziki was chosen by her father to accompany Karisa to their new home. She did not dare defy her father.
Wakati Karisa ananioa nilikuwa niko mzuri sana, lakini kufikia saa hii nimekuwa hata sijiwezi na watoto 10. Nimelala.
That was 1997. Fast forward 22 years, and Riziki has carried a pregnancy every 2 years, totaling to 10 pregnancies, numerous clinic visits, and finally 10 visits to the hospital for the delivery of the 10 children. Her husband loves and takes pride in all 10, the good, the bad, and the downright cheeky.
Utapata wote, utawapata wako tofauti tofauti. Kuna mwingine labda anapenda mwenzake, mwingine hata ukiangalia hivi, hata labda pengine kama hauko karibu, anaweza kumnyima kitu, pengine hata chakula vile wanavyokula awe hapendi mwenzake apate. Unaona sasa. Lakini sasa kwa mimi nikiwako, kwa sababu wote ni wangu, sitakubali vile. Nataka wote hata kama ni kidogo kidogo wapate. Wote wananifurahisha, lakini sana mara nyingine ni kama yule mdogo inabidi, manake huja nikambeba na ananifurahikia na mimi pia namfurahikia, nampenda sana kabisa.
Karisa and Riziki had planned to have 5 children only, but the intention to get Riziki on a hormonal family planning regime failed, largely due to the numerous childbirths coupled with the lack of proper nutrition that resulted in a low hemoglobin level.
Unajua kuna ile family planning mtu haimfai, pengine aliona mwenzake ikawa anamletea matatizo na yeye akakataa kata kata kabisa, alafu na singefikia hii family kama angekuwa angekubali bibi.
Enda nikapimwa, kasema damu yangu ni kidogo, haishikani na hata uwekwe sindano ya miaka 5 unaweza hata ukakufa, maanake huna damu ya kutosha. Kwa vile umezaidisha kuzaa, hata hiyo damu imeweza kutoka yote. Haya, nikaogopa basi, kasema niingize sindano nikufe, tafadhali ninateseka, lakini naangalia.
Women come with a hemoglobin of even 6, or the highest you see is 10. You never see the normal range. Why? Because these women, number one, maybe they might be having infestation of hookworms, which they drain your blood. Number two, nutrition. Their food is mainly carbohydrate, ugali, and maybe if available, the local greens called mchicha, maybe they eat. But when it is very dry, they can eat their ugali with only what we call kiluma, which is salt and water.
Riziki's love for her children is told by the nets hanging over her children's beds, the care and pride she takes in mothering them, more so the little Micheal. Riziki believes that he is the last of her brood, and so she relishes on her final lap of motherhood. She put in an intrauterine device popularly referred to as a coil to ensure she does not get pregnant again.
Mimi mwenyewe najua hapo ndio mwisho. Nimefikiria na kuteseka na wale watoto 10, hata nikaona hapo ndio mwisho, siwezi ongeza tena. Juzi nikasema wacha niende kupanga, nikaweka ile ya miaka 12. Sasa hata kama natoa hiyo, nitatoa mtoto kweli? Sitakuwa limeenda hilo zalo, sitazaa.
She tries to be present in her children's lives, more so her three girls. Her eldest daughter, Neema, is 12 years old, the same age Riziki was when she got into motherhood. She dreads the thought of her daughter going through what she went through.
Naongea nao kama ni jioni vile tumekaa, ndio nawaambia tabia ambayo mimi sizitaki. Ukisoma vizuri na hii shida ambayo mimi niko nayo utakuwa sawa. Ni mambo ya madisco huwa mimi sipendi. Najua huku kwetu mtu akifa kuna madisco, na ile ndio ambayo inaharibu wasichana. Na mimi mwanangu sitaki aende, nataka kitoka shule aje afanye kazi hapa na aende akalale.
Kilifi Health CEC Anissa Omar tells us that early sexual debut and pregnancies is considered a crisis in Kilifi and stems out from the poverty amongst the local communities.
If I give you the figures of 2016, we had around 11,000 girls who got pregnant. And I'm talking of adolescent children from 10 years to 19 years. Then 2017, it escalated to 12,000 pregnancies. 2018, last year, by around November, we were around 13,000. I'm sure if we go now deep into the data up to December, we might have probably their numbers have added up.
The reality is that most girls will get into romantic relationships by the time they get to puberty for one reason or the other. The county is now seeking to control their birth rate in order to ease the burden not just on the would-be parents but also on the county.
Instead of us waiting for women to come to the clinic, let's go for them to the household.
They have their work cut out for them as the lifestyle here presents a challenge to their mission.
When there's poverty and the girls are there, maybe there's no food in the house. So what happens is that the family marries the girl early. So we have early marriages so they can get income. Or if that was not the case, they get into a relation to a boda boda boy who gives her some pocket money, buys her some food, gives her time, and they start a relation when they are early. And that's how they become pregnant.
Neema, who is in class 2, is cleaning the utensils. It's now bath time. The children will soon be clean and ready for dinner, and they will need clean cups to drink some water and wash down the ugali and omena soup. She's ambitious and desires a different life from her current one.
Nikifuata mamangu nitapata kazi Mombasa, nitakuwa namletea pesa akifanya akipika asubuhi. Anasema nikienda shuleni nifuate ya kusoma, nisifate vijana. Sema nikifuata vijana nitaleta mtoto mapema.
She rushes to the river to find more water. Clean water is a luxury, but they are lucky to have this spot where water collects, though they have to share it with livestock. Her return means that they can sit down for dinner. Dinner is, however, served out to the younger children first. Riziki gives each child 10 pieces of omena, which they hold in their tiny hands. This ensures that each child gets the equal share of the resources available. Finally, it will be time for Neema to eat. Her parents, in numerous occasions, go without eating. The Karisas are just about to go to bed. They have barely survived today. Tomorrow presents yet another challenge for these parents, but it also brings them a lot closer to the time when all their 10 children will be grown and independent. Charity Mwangi,